Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe sana watu wa huku. Mimi naitwa Evans Nyongesa, mchukuu wa Nasiuma. Bwana asifiwe sana. Kwanza nataka kusema poleni sana kwa familia hii, poleni sana kwa kanisa ya Katoliki kumpoteza huyu baba yetu Wepukhulu. Nilipata hii ripoti kutoka kwa chief rafiki yangu, aliniambia kwamba kuna rafiki yake ambaye amekuwa kwa ofisi yake ametuacha, na nikasema pole, na hata pia nikatuma msaada wangu kidogo wa kusaidia familia hii. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka kuambia ni pole mama, pole Emmanuel, pole sana. Nimesikia wewe ni engineer, hiyo ni kazi nzuri ambayo unafanya. Mimi nataka kuambia hivi watu wa Nabiswa, mambo yangu hayakuangi mengi sana. Bwana asifiwe sana. My brother Rogers, nashukuru sana leo tumekutana hapa. Nataka kuambia kitu kimoja watu wa Nabiswa. Tufike mahali tuanze kupanga upya maisha ya watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Mimi nimesomea kazi ya mikono. Nimesikia baba anasema kwamba alikuwa driver. Mimi pia ni driver by professional. Nafanya pale kwa county. Rogers ananijua, wengi pia tumekutana nao. Nimetembea hapa Nabiswa kwa miaka 5 ambayo imepita, bado kuna shida. Bwana asifiwe sana. Si tulidhani hii uongozi ambayo imekuja itatusaidia, lakini ukiangalia ni wachache tumefaidika, lakini wengi ukiwauliza wanaumia. Bwana asifiwe sana. Nimeona chifu amesema hapa ya kwamba kuna vijana ambao wanarandaranda mtaani. Ukiangalia hawa vijana wanarandaranda kwa sababu hawana kazi. Bwana asifiwe sana. But tukitafuta nafasi nzuri ya kusaidia hawa vijana wetu watoka hapa, kama vile Emmanuel ametoka, yeye ni engineer, mimi niko pale kwa county tunafanya kazi ya mkono, tutakuwa tumesaidiana. Hawa vijana wakitoka, tukiwa na shida hapa Nabiswa tunasaidiana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama uko na mtoto alisoma, labda we komboli wakala ache form 4 na nini ache form 4 na mwache wakala aenda asomee university, na huyo kijana labda alishindwa, hakufika pale, haukuwa na pesa, usiwache huyo kijana aharibikie nyumbani. Tutafute njia kama vile wanaweza enda wasomee kazi ya mkono kama mason, carpenter, kazi kama hizo ndio zitasaidia vijana wetu wafanye nini? Namalizia. Vijana wetu wafanye nini? Wapate kazi ya kusaidia wazazi wako. Sikelelo mai nolwala musibala muno. Olwala mwana wosi alwala sanende kazi ta nonyola omusasi wo kachile busa wala khana abele asienya khumenya khumyaka kindi 20. Si ni ukweli jamani? Tutafute njia hawa vijana waondoke. Wakiondoka wazazi wetu watakuwa sawa. Bwana asifiwe sana. Ninapomalizia, Chief, ninaomba wewe ni rafiki ya gavana wetu Natembeya. Gavana Natembeya anahitaji wale watu ambao watamsaidia wampatie ripoti ya hapa Nabiswa wote. Ongea na gavana wetu, anaweza tafuta mahali ajenge polytechnic. Hawa wasichana wetu waende wasomee kazi ya mkono kama catering, hospitality, wakuje wasaidie wazazi wao. Sio itakuwa ni sawa? Tukifanya vitu kama hizo tutatoa umaskini hapa Nabiswa wote. Lakini kusilo mazakuli uongozi ndio kuna busikobere kama lekimiaka kirano. Sai kacha kimiaka kibili hakicha 10. Hamujaona uongozi bora. Si afadhali tubadilishe? Na maana mundu lele sese nyala naye taho na mala Rogers kanjora khenyuma. Sio itakuwa sawa? Rogers hapo ne balme balise nyala. Sausa pota wandazi. Ikifika 2027 jamani, tushirikiane, tupendane ili tuchague viongozi ambao watasaidia vijana wetu, tukuje tulee wazazi wetu. Sio ni ukweli? Ni wangapi wanasema nimesema ukweli? Si Mungu amesikia jamani? Nilikuwa nimetuma msaada wangu, nimesema kuna deni hapa. Nimetuma 1500 kwa Bernard. Pia nilisema nilituma 1000 ya kusaidia familia, na pia sitawacha kanisa. Hii kanisa ni ya maana sana. Bwana asifiwe sana. Pandu sasa si utawaacha bure. Kwa hiyo kanisa kuna watoto yatima.